Naam, kwa watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV ambao hawaja subscribe, basi mnaweza kusubscribe hapo, pia ukashare linki kwa wengine ambao hawajaanza kutufuatilia wakapata video zetu za Ustadh Shafii Online TV na wakapata maarifa ama ujuzi ama wakapata dawa kutoka Ustadh Shafii Online TV. Na leo tupo na Sheikh Hussein. Sheikh Hussein Ismail ni mkongwe katika dawa. Sheikh Hussein, labda katikati hapa wakati wenu nyinyi kipindi hicho mlikuwa ni wanaharakati kweli kweli. Yaani nikizungumzia wanaharakati kwa maana mlikuwa mnapigania sana haki za Waislamu. Na baadaye kuna baadhi ya mashehe walitutoka kama kina Sheikh Ilunga na wengineo walitangulia mbele ya haki. Baadaye tukaja kuona dawa ya harakati za Kiislamu kupigania zile haki za Waislamu zimesimama. Lakini kuingia kwa Mama Samia madarakani na mambo yaliyoendelea, ikabidi mashehe wajitokeze sasa. Na kujitokeza kwa mashehe walikumbusha mengi ya nyuma ambayo kwa kati hapa kuna watu vizazi fulani walikuwa hawayajui, kwa sababu tulishuhudia katika hizo hizo mashehe waliokumbusha ya nyuma, lakini kulikuwa unakuta Muislamu pale kaja chini anamtukana shekhe kulingana na umri wake, hajui nyuma ilikuwaje na Waislamu wametoka wapi. Kulikuwa na mkataba ambao mashehe sasa waliuzungumzia katika utawala huu wa Mama Samia. Nafikiri utawala wa Magufuli pale paliachwa kidogo muda mrefu hajazungumziwa masuala mkataba ina serikali na Wakristo, ambao Wakristo hupata pesa nyingi sana. Na lawama zaidi zilikuja kwa Mheshimiwa Edward Lowassa kwamba yeye ndo aliingia mkataba ule. Kwako wewe na historia ya huu mkataba kwa faida ya watazamaji wetu, kuna wengine hawayafahamu kabisa haya. Maana mashehe wengi walizungumza memorandum, memorandum, lakini hawajaelezea chimbuko la mkataba ulianza wapi na chanzo chake nini na sababu zake zipi. Kwa faida ya watazamaji wetu na wale ambao walikuwa wakiwatukana mashehe kulingana ambao walikizungumzia haya na kuambia kwamba wanaleta udini. Maana Wakristo wanaleta udini, lakini imekuwa wanageuzia Waislamu ndio wanaleta udini. Katika hili sasa, tupe vitu kutoka katika hili la Memorandum of Understanding.
Kuna kitu kimoja ambacho inahitaji maelezo mengi.
Yeah. Ndiyo.
Kwanza, mashehe kuibuka ghafla na kuna nini, ili jambo linafikirisha vile vile. Kuna kitu kimoja, tukio moja la kuchekesha, nalikumbuka nimecheka sana. Kabla sijajibu swali lako hilo, nizungumze kichekesho kimoja. Kichekesho hicho kiko hivi: mwaka 2013 Askofu Josephat Gwajima aliota ndoto. Ndoto hiyo anageuza misikiti kuwa Sunday school za watoto wa Kikristo, mashehe na maimamu wanasujudu katika msalaba wa Yesu. Akaota majeneza sijui yanapakiwa sijui kufanyaje. Ndoto akasema, ndoto hii nayo ndoto na ndoto hii sitokufa mpaka ndoto hii itimie. Askofu Gwajima. Ilikuwa 2013. Tena bahati nzuri gazeti hilo nilikuwa nalo na lilikuwa linaitwa gazeti la Nyakati, ambalo kichwa cha habari kilikuwa kimeandikwa ndoto ya Gwajima balaa. Sasa nataka kuzungumza vichekesho hapo. Kilichonichekesha ni kitu gani? 2013 kwenda 2015 ilikuwa ni karibu sana. Askofu Josephat Gwajima alikuwa ni shabiki sana wa Lowassa, na Lowassa kama ameingia wapi? Upinzani. Alivyoingia upinzani, mashehe waliibeba agenda hiyo ya kumpinga Gwajima na kumpinga Lowassa, kwa maana ana dhamira mbaya yeye na Gwajima ya kugeuza misikiti kuwa Sunday school za watoto wa Kikristo. Waliibeba agenda hiyo mashehe wengi. Uchaguzi 2015 ukapita, ukaja 2020. Gwajima kagombea kupitia Chama cha Mapinduzi ubunge wa Kawe. Mashehe hao hao wakamsindikiza Gwajima, yani walimsindikiza, wakasimama kumtetea, hakuna mtu mzuri kama Gwajima. Sasa mimi nafikiri hapo mtangazaji unaweza ukaelewa kweli walikuwa wanatetea dini hawa au kulikuwa na kitu. Mimi binafsi kwa akili yangu niliona hawa mashehe Gwajima na Lowassa kwa kuwa walitoka CCM, hawa wakawa ni maadui, lakini agenda ikawa ni ndoto ya Gwajima.
Lakini Gwajima huyo huyo alivyorudi CCM na kugombea ubunge, bado urafiki wa mashehe na Gwajima ukawa mkubwa, mpaka alikwenda na jopo la mashehe Dodoma bungeni kule wakimsindikiza Bwana Gwajima kwenda huko bungeni. Hapa kidogo kwa mashehe hapo Waislamu, kuweni makini na mashehe wa sampuli hii. Mimi nina mashaka nao kidogo kwa namna moja ama nyingine. Sasa tunakuja katika huo mkataba wa Memorandum of Understanding. Mashehe wamelizungumza, na mimi nalijua sana, wamelizungumza mara nyingi sana, wanalaumu, lakini lawama zote zinamwangukia Edward Lowassa. Lawama zote zinamwangukia Edward Lowassa. Bahati nzuri mimi kipindi cha Safari ya Matumaini hajaingia Chadema Edward Lowassa, yuko CCM, nilibahatika kuonana naye. Labda niliweke wazi kilichonipeleka kwa Lowassa, nilikuwa nakwenda kuzungumzia, kwenda kumueleza, kuangalia kama nitaweza kupata msaada, na hii sikuagizwa na mtu yeyote, ni mimi tu nilipopata nafasi ya kuweza kumfikia Lowassa na nikampata mtu akunifikisha kwa Lowassa, niliamua kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Kadhia ya Sheikh Ponda juu ya markazi ya Chang'ombe na matukio ya kuchoma makanisa kule nani Mbagala, Sheikh Ponda alikuwa amehusishwa, na kipindi hicho Sheikh Ponda yuko gerezani, yuko gerezani kule Segerea. Sasa nilipopata nafasi kwamba naweza nikaeleza, sikuwa na mahala pa kwenda kuelezea ukweli. Sheikh Ponda hahusiki na masuala yaliyosababisha makanisa kule kuvamiwa na kufanya fujo kule Mbagala, kwa sababu yale makanisa yalikuwa yamesababishwa na kijana mmoja uliobishana akakojolea msahafu, ndio ilisababisha vurugu za Waislamu kule Mbagala. Sheikh Ponda alikuwa hahusiki katika hilo. Sheikh Ponda alikuwa anahusika na suala la uuzwaji wa kiwanja cha Chang'ombe, lakini vyombo vya habari vilikuwa vimemweleza Sheikh Ponda amesababisha makanisa yachomwe na nini na nini. Nikaona sina mahala pa kuzungumzia, sina mtu wa kumwambia. Sasa nilipopata nafasi kwamba naweza nikaonana na Bwana Edward Lowassa, nilikwenda nikamwona, sio ofisi yake iko Mikocheni, mimi sipakumbuki vizuri maeneo ya Mikocheni, sio Msasani, sio Mikocheni, sio wapi huko, sio Mwenge, Kijitonyama, sielewi, iko maeneo ya huko huko hiyo ofisi yake. Nilionana naye Bwana Lowassa, lakini nikamweleza hizo habari ya Sheikh Ponda, japokuwa haikubadilisha chochote katika hilo, kusema jitihada zangu hizo. Lakini niseme tu moja katika vitu nilivyozungumza naye katika maongezi, akasema kwamba ana nia ya kugombea urais. Alisema hilo, ana nia ya kugombea urais. Nilimwambia kwamba mheshimiwa, unachotaka kugombea ni kitu kizuri na unafaa kweli kuwa rais, sifa zote unazo, lakini mheshimiwa, una doa kwa Waislamu. Waislamu wanakulaumu na kulalamikia, una doa la mkataba wa MOU, Memorandum of Understanding. Serikali inachota pesa hazina, inawapa Wakristo makanisa wajiendeleze, Waislamu hawapewi. Mkataba huu ulitakiwa uwe kwa watu wote wa dini zote. Mheshimiwa Lowassa aliniambia hivi, na nukuu sasa hapa, ameshatangulia mbele ya haki, hata kama angekuwa hai ningezungumza haya. Akasema, unajua nyinyi Waislamu mnaangalia mmejikwaa wapi, mnaangalia mmeangukia wapi, hamwangalii mmejikwaa wapi. Mheshimiwa Lowassa akasema, unakumbuka mimi wakati ule na saini mkataba ule nilikuwa na wadhifa gani? Namshukuru Mwenyezi Mungu anatunza kumbukumbu. Nikamwambia ndio nafahamu. Ulikuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais. Akasema kwa wadhifa wangu huo mimi ningeweza kwenda kuwakusanya maaskofu na taasisi zao, mimi nikaandika mkataba, serikali ikachota pesa ikawa inanipa, ikawa inawapa maaskofu. Mimi kama mimi kwa wadhifa ule ningeweza kufanya hivyo. Akasema maneno nayasikia sana. Nikasema kwa vyovyote usingeweza kufanya. Akasema sasa unaamini mimi aliyeniagiza ni nani? Nikamsema vyovyote vile atakuwa ni rais wa nchi. Akasema basi ndio hivyo. Lakini nawashangaa Waislamu. Yaani Waislamu baada ya kumlaumu Mwinyi wananilaumu mimi. Maaskofu walijiorganize, wakaenda kwa Mwinyi wakaomba aandike mkataba huo. Huo mkataba Mwinyi akaniagiza mimi niusimamie. Sasa mimi ningefanyaje? Akaniuliza swali, akasema East Africa Muslim Welfare Society unaifahamu? Nikasema nimeisikia, nadhani kama imevunjwa nadhani nikiwa labda na umri wa mwaka mmoja au miwili.
Akasema kwa namna ilivyokuwa inawaletea Waislamu maendeleo na juhudi ambazo walikuwa wanazifanya Waislamu kupitia jumuiya ile, hivi unavyoamini Waislamu walitaka jumuiya ile ivunjwe? Nikamwambia hapana, kwa vyovyote vile hawakutaka Waislamu jumuiya ile ivunjwe. Unamfahamu ni nani aliyetoa tangazo la kufuta ile jumuiya? Nikasema kwa vyovyote vile ni serikali. Serikali nani? Ripoti ya kusema jumuiya hii ifutwe ni nani? Nikasema ni Mwalimu Nyerere, lakini waziri wa mambo ya ndani ambaye ndiye aliyetoa taarifa hiyo alikuwa anaitwa Ali Saidi Maswanya. Akasema Ali Saidi Maswanya alikuwa Muislamu Mkristo? Nikasema Muislamu. Akasema kwa vyovyote unavyojua na jumuiya ilikuwa inawaendeleza Waislamu, Ali Saidi Maswanya alitamani ile jumuiya ivunjike? Nikasema hapana. Kwa misingi hiyo yeye aliagizwa kutekeleza. Kama Ali Saidi Maswanya alivyoagiza kutekelezwa, na mimi ndivyo nilivyopewa maagizo. Sasa mimi ningefanyaje? Wakati wao wameshazungumza, wameshakubaliana, mimi nafanyaje? Mimi nilisimamia. Sasa Waislamu, na kweli na mimi hilo nalisema wazi, ndugu zangu Waislamu wengi wamemlaumu sana Lowassa, wamemshutumu sana Lowassa, wamefanya vitu vya namna hiyo, lakini haikuwa haki. Haikuwa haki kumshambulia Lowassa. Kama Waislamu katika hili tungekuwa tumesimama katika uadilifu, ingebidi tumlaumu Mwinyi. Kwa nini umesaini mkataba wa kuwanufaisha watu wa dini moja na watu wa dini nyingine ukawaacha? Bila shaka Mwinyi angekuwa na vigezo vya kutuambia, lakini vigezo hivyo na sababu ambazo wanazitoa si sababu ambazo ni za msingi. Unasikia nakwambia sisi tunatoa huduma za hospitali, tunatoa huduma za mashule na vyuo, na humo ndani wanasoma Waislamu, wanasoma Wakristo. Suala la kutoa huduma wakasoma Waislamu, wakasoma Wakristo, wasome wapagani, sijui kama inavyokuwa. Mimi hilo silioni kama ni sababu ya serikali kuchota pesa kuwapa, kwa sababu wako watu leo, mfano kama akina Mo Dewji, akina Bakhresa, wana viwanda, vile viwanda wameajiri Waislamu, wameajiri Wakristo, wanatoa bidhaa, wanauza, wananunua Waislamu, wananunua Wakristo, huduma zote wananunua watu wote. Ndo serikali chote pesa kuwanufaisha kina Bakhresa? Yani serikali chote pesa hazina iwape kina Bakhresa kwa sababu tu huduma zao na biashara zao zinanufaisha Watanzania wote? Hakuwa
So hilo Sheikh Hussein, hata wamiliki wa mabasi mengi ni kampuni ni Waislamu.
ya hata wamiliki mabasi yanasafirisha Waislamu, yanasafirisha Wakristo. Sikukuu za Christmas, baba, umma tu umejaa kule nani huko Magufuli kule, wanakwenda kusherehekea Christmas, wanasafiri ndani ya mabasi. Mabasi haya hayabagui mtu anayemsafirisha, na wamiliki ni Waislamu. Serikali ichote pesa hazina kuwapa wale kwa kuwa wanatoa huduma kwa jamii ya watu wote? Hapana, hii sio haki, sio fair kabisa. Huu ni ubaguzi ulio wazi, ni ubaguzi ulio wazi. Lakini
Na lingine Sheikh Hussein, kabla hujaendelea, tumeshuhudia hata maskuli yao ya haya ya Kikristo ama hospitali zao gharama nazo ziko juu sana. Sasa kuna faida gani sasa kusema wao wanatoa nini? Maana labda tulitegemea wakati hizo pesa wanapewa katika huduma zao hizi wanahudumia jamii ziwe cheap kidogo.
ndio nabakia na shangaa, kwa sababu kwanza serikali itoa msamaha kwa bidhaa zinazoingia nchini kwa jina la dini zisitozwe ushuru. Wakristo wananufaika sana na vitu hivi, kama ni madawa yanaingia, kama ni magari yanaingia, kama ni vitu gani vinaingia, havitozwi ushuru, vinapita free kwa sababu ni vya kidini, kupita huko bandarini. Sawa. Na Waislamu kama wanapitisha kupitia BAKWATA, nimesikia nao BAKWATA wameshapitisha pitisha magari na vitu vingine kama hivyo. Lakini vile vile nani, mkataba huu unahudumia hospitali na vyuo ambavyo vyuo hivi vinaendeshwa kibiashara. Sasa viendeshi kwa huduma, ni biashara. Hospitali za kanisa. Mimi nimezaliwa ndani ya hospitali ya kanisa. Mwemage Hospital, ni Mwemage Dispensary. Ndimo nimezaliwa mimi. Unaona bwana. Tunalipa. Unaona bwana, huduma zile tunatoa kwa kulipa kama tunavyolipa katika mahospitali mengine ya binafsi. Hakuna tofauti yoyote. Unaona, sababu ya serikali kuchota pesa hazina na kuwapa ili wajiendeleze, hapana, hii sio haki. Na kama ingekuwa ni hivyo, Waislamu nyinyi mna hospitali ngapi? Na sisi tuna vituo vya afya, wanavyo Waislamu vituo vya afya, hata BAKWATA wanavyo, zahanati BAKWATA wanazo na taasisi zingine. Lakini kadhalika kuna hospitali zao zilikuwa na mashirika ya Kiislamu, mfano kama Aga Khan, Regents, Ibrahim Haji Ithnasheri. Basi kama Waislamu wanatoa huduma ndogo, ilibidi serikali basi iwe inatoa mgao huo kulingana na huduma tunayotoa, mtu anayotoa. Unaona, si kwa watu wa dini moja wengine wakaachwa hivi hivi tu, alafu wakisema mnaleta udini hapa, mnaleta msitugawe, tumekaa miaka mingi tunaishi nyumba hii, tunazimana viberiti, tunapeana chumvi. Si maneno yake mahala hapo. Huu ni ubaguzi uko wazi.
Wakiendelea utamlaumu nani? Wakijenga vyuo kuna, labda nitoe mfano mmoja. Haya maneno sio mimi, aliyasema Mheshimiwa Jakaya Kikwete wakati wanamsimika Askofu Gervas Nyaisonga, jimbo la Dodoma. Nafikiri ilikuwa ni baada ya kustaafu Bwana Mathias Isuja, sijui namna gani, kitu kama hicho. Alikuwa Gervas Nyaisonga wanamsimika uaskofu Dodoma. Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete alizungumza kwamba mwaka 2008 serikali ilitoa pesa kuwapa makanisa bilioni 42, 2009 bilioni 45, 2010 bilioni 51.9, 2011 bilioni 60.1. Hizi pesa zilitoleka hazina, wanawapa Wakristo. Hebu niambie, unasema Waislamu hamtaki kuendelea, zingekuwa zimechotwa hizo bilioni 40, wawape hata hao BAKWATA. Kama BAKWATA wameweza kujenga kituo cha complex pale nani Bukoba cha takriban bilioni 20, wangekuwa wamepewa pesa za namna hiyo, si wangefanya hata makubwa? Pamoja na matatizo yao BAKWATA, si wangefanya? Mbona hawakupewa?